Tangu Mheshimiwa Tundu Antipas Lisu kushambuliwa kwa risasi na watu wasiojulikana, hakupata kuonekana hadharani au picha zake kuonekana hadharani. Lakini siku ya jana picha zake hizo zilianza kutoka kidogo kidogo na zilisambaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Na hata siku iliyofuatia, siku ambayo ni siku ya Alhamisi, picha hizo zimeendelea kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii na caption mbalimbali zikiendelea kuandikwa na watu tofauti tofauti. Lakini nina caption mbili za watu wawili maarufu kabisa ambao ni Mheshimiwa Nape Nnauye pamoja na Mheshimiwa Ridhwan Kikwete ambao wote ni wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka CCM. Tukianza naye Mheshimiwa Ridhwan Kikwete katika ukurasa wake wa Instagram, yeye anaandika anasema, Mungu hutenda wema siku zote. Ashukuriwa yeye kwa kazi ya kurejesha tabasamu katika sura yako na afya kwa wanaokuuguza. Nimefurahi kukuona tena msomi, kiongozi wangu na mwanakamati mwenzangu wa bunge, ukitabasamu na mwenye afya njema. Mungu akulinde na akusimamie katika matibabu yako. Looking forward to see you back into your good shape. Pray for Tundu Lisu. Anamaliza ku hashtag Mheshimiwa Ridhwan Kikwete katika ukurasa wake wa Instagram. Na mwingine naye ni Mheshimiwa Nape Nnauye ambaye aliwahi kutishiwa kwa bastola kipindi cha nyuma. Katika ukurasa wake huo wa Instagram yeye anaposti picha ya Mheshimiwa Tundu Lisu, kisha chini akaweka caption akasema, Mjomba tunashukuru sana Mungu. Mjomba tunamshukuru sana Mungu kwa tabasamu hili la matumaini na kuombea afya iimarike kabla hujasema mengi. Tulia mjomba, upone kabisa kwanza. Anamaliza kuandika Mheshimiwa Nape Nnauye katika ukurasa wake wa Instagram, vile vile akiposti ujumbe huo huo katika ukurasa wake wa Twitter. Basi jumbe ni nyingi kutoka kwa watu wengi maarufu wakina Wema Sepetu, Aunty Ezekiel na wengine wengi wameweza kuposti katika kurasa zao za mitandao ya kijamii na kumuishi au kumtakia afya njema Mheshimiwa Tundu Lisu. Basi ili kuendelea kupata habari zingine za kisiasa, michezo, burudani na mengineo mengi, fanya kusubscribe katika chaneli hii ili